What people can say.
Neema ya Mungu si vile watu wanavyosema.
The grace of God is what Christ has done.
Neema ya Mungu ni vile Yesu amefanya, vile Yesu amefanya.
What he has done. He has blessed you with all kind of spiritual blessings.
Basi Yesu amekubariki na baraka zote za mbinguni.
He has given you all kind of blessings.
Amekupa aina zote za baraka.
It's you to step out of the way and see if you can lack.
Ni wewe tu utoke katika hiyo njia na uone kama utaweza kupatia.
Step out of the way and see if God cannot provide.
Wewe toka tu kwa njia na uone kama Mungu hata kutualia.
Step out of the way and give yourself to God and see if God can fail.
Na upeane kwa Mungu, uone kama Mungu atashindwa.
He can never fail. He has never failed.
Hawezi shindwa. Hajai shindwa na hatashindwa.
He will never fail. The Bible says that he changeth not.
Maandiko yanasema habadiliki kamwe.
He says that he is God.
Yeye mwenyewe anasema mimi ni Mungu.
I am who I am.
Mimi ndiye aliye.
I am who I am.
Mimi ndiye Mungu aliye.
He can be whatever you want him to be.
Basi anaweza kufanya uwe kitu kile ambacho wewe mwenyewe ungependa uwe.
He can be whatever you want him to be.
Anaweza kuwa kitu ambacho wewe mwenyewe unataka uwe.
If you want a provider, God can be a provider.
Ukitaka Mungu akukutwalia, atakuwa Mungu akutwalia.
If you want a provider, God can be a provider.
Ukitaka mtu akutwalia, basi Mungu anaweza kuwa.
If you want a provider, God can be a provider.
Ukitaka mtu akukutwalia, Mungu anaweza.
If you want a healer, God can be a healer.
Basi ukitaka mtu akukuponya, Mungu anaweza.
If you want a teacher, God can be a teacher.
Ukitaka mtu akukufunza, Mungu anaweza.
Everything you want God to be, he can be.
Basi wewe ukitaka chochote kile ambacho unataka Mungu akuwe, anaweza.
He's able to be what you want him to be.
Mungu anaweza uwe kitu kile ambacho unaweza.
That is why he is saying that I am who I am.
Kwa hivyo ndio anasema mimi ndiye yule aliye.
He changeth not.
Habadiliki kamwe.
Yeye ambaye anatuwazia mambo mema.
He thinks good towards us.
The Bible says that all things cometh from God.
Biblia inasema kwamba mambo yote yanatokana na Mungu.
All things cometh from God.
Mambo yote mema inatoka kwa Mungu.
All things.
Mambo yote.
That is why I said last time that the word of God must be rightly divided,
Na nikasema hivi awali, neno la Mungu ni lazima lisomwe vizuri.
must be explained.
Ni lazima litangazwe vilivyo.
Otherwise, we are going to be in a mess.
Au kama sivyo basi tutaanguka.
If all good things cometh from God, how can we again preach God who can kill and give life?
Kama basi, kwa hivyo kama mambo yote yanatoka kwa Mungu, sasa tunaweza hubiri tena Mungu aje ambaye anaua tena apeane maisha?
If all good things come from him,
Basi kama mambo yote mema yanatoka kwake,
how can we preach about God who kills?
kwa hivyo tunaweza hubiri je Mungu ambaye anaua?
I used to say, I used to hear kwa matanga mashamba
Nimekuwa nikisikia maneno kama haya pale mashamba.
ya kwamba bibi, mtumishi anasimama anasema
A preacher stands and say,
Yesu ndiye Mungu ndiye anapeana na yeye ndiye anachukua.
it's God who gives and takes.
Hata kama